Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya katika maisha yetu. Tunalibariki jina la Bwana, tunalitukuza jina la Mungu. Tumefika mwisho wa mwezi salama, tunalimidi jina la Bwana. Wakati mwingine inakuwa sio rahisi, tunakutana na vitu vingi vigumu, vizito katika maisha yetu. Tunakutana na ajali mbalimbali, lakini tunakutana na taarifa nyingi za misiba, magonjwa, lakini tunapomwona Mungu ametupigania na kutulinda mpaka tunaweza kufika tena mwisho wa mwezi mwingine, hatuna budi kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuomba na tunakwenda kuomba siku ya leo, na ombi letu tutakalo kwenda kuomba siku ya leo, tunakwenda kuweka ulinzi katika malango yetu ya Novemba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuweka ulinzi katika malango yetu ya Novemba. Yaani tunakwenda kutangaza kwamba malango yetu ya Novemba hayatafungwa na wakati wote yatakuwa wazi na adui hataweza kuyasimamia hayo malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo tutakwenda kuachilia ulinzi. Isaya sura ile ya 60 na mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema katika eneo la kuteka malango, anasema malango yako, yani yangu, yani yako, yatakuwa wazi daima. Daima ni tendo endelevu. Daima ni kwamba hayatakuwa na kikomo katika eneo lolote la kufungwa. Inasema hayatafungwa mchana wala usiku. Maana yake wakati wote malango yetu yatakuwa wazi. Tuna maeneo mengi sana ambayo yanaweza kuwa sehemu ya malango yetu katika maisha ya kiroho na katika maisha ya kimwili. Katika yote neno la Mungu linasema hayatafungwa, yatakuwa wazi. Basi twende mbele za Mungu kutangaza malango yetu ya Novemba hayatafungwa na adui katika jina la Yesu Kristo. Tamka pamoja nami maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa kunilinda. Umekuwa sababu ya afya yangu, uzima wangu, ulinzi, na hata nimeweza kufika tena siku ya leo. Umenilinda toka nilipoanza tarehe 1 mwezi Oktoba, na hata ninapoelekea sasa katika mwezi mpya wa Novemba. Baba, ninakushukuru sana. Umekuwa sababu, sioni kawaida na wala sioni kwamba mimi nimeweza kufika hapa nilipo kwa mapenzi yangu, bali ni wewe uliyeniwezesha na jeshi lako la mbinguni. Kwa mamlaka ulionipa Bwana, ninaivaa damu yako, ninajifunika kwa damu yako, ninaalika ulinzi wa damu yako, na ninaalika jeshi la mbinguni lisimame pamoja na mimi katika lango hili ambalo ninakwenda kuliombea leo. Najua adui anaweza asipende kuona kwamba ninavuka kuingia lango lingine, lakini nina neno moja ambalo naweza kutamka mbele zake kwamba apende asipende, atake asitake, nitaingia Novemba kwa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Novemba, nitaingia kwako kwa ushindi na nitakaa salama kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka aliyonipa Mungu, natangaza mbinguni na duniani, malango yangu ya maisha hayatafungwa kwa jina la Yesu. Hayatafungwa na vizuizi, hayatafungwa na mawe, hayatafungwa na vyuma, hayatafungwa na mbao, hayatafungwa na minyororo, hayatafungwa na mikatale, hayatafungwa na majeshi, hayatafungwa na pingu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ninatangaza ndani ya lango la mwezi Oktoba kuingia mwezi Novemba, malango yangu hayatazuiliwa kwa kiziwizi chochote, kiwe kiziwizi cha mawe, kiwe kiziwizi cha vyuma, kiwe kiziwizi cha mbao, kiwe kiziwizi cha minyororo, kiwe kiziwizi cha mikatale, kiwe kiziwizi cha majeshi, kiwe kiziwizi cha pingu, ndani ya mwezi Novemba, kwa jina la Yesu hakitanizuia katika maisha yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo naondoa vizuizi vya mawe ndani ya mwezi Novemba. Naondoa vizuizi vya mawe ndani ya mwezi Novemba. Naondoa vizuizi vya minyororo ndani ya mwezi Novemba. Naondoa vizuizi vya mikatale ndani ya mwezi Novemba. Naondoa vizuizi vya majeshi ndani ya mwezi Novemba. Naondoa kila pingu ndani ya mwezi Novemba. Kila vizuizi hivyo vya mawe vilivyotarajiwa kuwekwa kwenye maisha yangu, ili kila ninapotamani kupiga hatua ninaishi hali ya uzito. Naondoa hayo mawe, naondoa hivyo vyuma, naondoa hizo mbao, naondoa hiyo minyororo, naondoa hiyo mikatale, naondoa hayo majeshi, navunja na hizo pingu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kwa mamlaka aliyonipa Mungu, ee ufalme wa giza, ee ufalme wa giza, hamtayazuia malango yangu, maana imeandikwa, malango yangu yatakuwa wazi usiku na mchana. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, iwe malango ya roho yatakuwa wazi, iwe malango ya mwili yatakuwa wazi, kwa jina la Yesu Kristo, nayo yatamilikiwa, nayo yatatawaliwa na Roho Mtakatifu, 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 na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Hivyo ninatangaza kuondoa vizuizi vyote vitakavyoweza kuzuia mpenyo wowote katika maisha yangu ndani ya mwezi Novemba, katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba, kwa mamlaka ulionipa tena, ninasimama mbele zako kutangaza tena, malango yangu ya afya hayatafungwa. Kila mahali adui anakoandaa kufunga malango yangu ya afya, hatayafunga, hatayafunga, hatayafunga. Malango ya afya hautafungwa, hautapitishiwa mabaya, hautapitishiwa magonjwa, hautapitishiwa mabaya yatakayoathiri mfumo wangu wa afya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalipaka damu ya Yesu lango langu la afya, lango langu la uzima, lango langu la moyo, lango langu la akili, lango langu la mipango na lango langu la maendeleo, lango langu la busara, nalipaka damu ya Yesu. Ninatangaza siku ya leo kuweka ulinzi katika malango yangu. Hayo malango ya afya nayaachilia ulinzi, hayatafungwa kwa magonjwa. Hayo malango yangu ya uzima ninayaachilia ulinzi, hayatafungwa kwa magonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ewe lango la afya uwe na ulinzi, ewe lango la uzima uwe na ulinzi, ewe lango la moyo uwe na ulinzi, ewe lango la akili uwe na ulinzi, ewe lango la mipango Uwe na ulinzi. Ewe lango la maendeleo, uwe na ulinzi. Ewe lango la busara, uwe na ulinzi. Kwa jina la Yesu ninatangaza, ewe lango la afya hautafungwa. Ewe lango la uzima hautafungwa. Ewe lango la moyo hautafungwa. Ewe lango la akili hautafungwa. Ewe lango la mipango hautafungwa. Ewe lango la maendeleo hautafungwa. Ewe lango la busara hautafungwa. Kwa jina la Yesu hautafungwa, hautafungwa, hautafungwa. Ninaondoa vikwazo vyote kwenye malango ya maeneo ya afya yangu, ya uzima wangu, ya moyo wangu, ya akili yangu, ya mipango yangu, ya maendeleo yangu, ya busara zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninatangaza malango yangu ya hekima, ya maamuzi, ya busara, ya baraka, ya kazi, ya ofisi, ya mapato, ya matumizi, ya kuwekeza, ya mipango na mipangilio, ya mikakati haitafungwa. Haitafungwa, haitafungwa. Ndani ya mwezi Novemba, hayo maeneo niliyoyatamka hayatafungwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila mikatale, kila kamba, kila minyororo iliyoandaa kufunga hekima yangu, maamuzi yangu, baraka zangu, kazi zangu, ofisi yangu, mapato yangu, matumizi yangu, uwekezaji wangu, mipango yangu, pesa yangu, mikakati yangu, kwa jina la Yesu ninatangaza hiyo minyororo, hizo pingu na hayo mawe hayatazuia, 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 hayatazuia. Roho za vizuizi toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia mwezi wangu, achia mwezi wangu, achia mwezi wangu, achia Novemba yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba, ninatangaza malango yangu ya Novemba kwenye eneo la mikakati ya pesa haitafungwa, kwenye eneo la mipangilio ya pesa haitafungwa, kwenye uwekezaji wangu haitafungwa, kwenye matumizi yangu haitafungwa, kwenye mapato yangu haitafungwa, kwenye ofisi yangu haitafungwa, kwenye kazi zangu haitafungwa, kwenye baraka zangu haitafungwa, kwenye maamuzi yangu haitafungwa, kwenye hekima yangu haitafungwa, kwa jina la Yesu. E malango ya Novemba, na kutangazia utapenyeza hekima kunijia, utapenyeza maamuzi kunijia, utapenyeza kazi bora kunijia, utapenyeza maarifa mazuri ofisini kunijia, utapenyeza mapato bora kunijia, utapenyeza matumizi mazuri kunijia, utapenyeza uwekezaji mzuri kunijia, utapenyeza mipangilio mizuri ya pesa kunijia, utapenyeza mikakati bora ya pesa kunijia. Katika jina la Yesu ninavunja, ninaondoa, ninakataa kila uharibifu katika lango langu la Novemba, katika eneo la hekima yangu, katika eneo la maamuzi yangu, katika eneo la baraka zangu, katika eneo la kazi yangu, katika eneo la ofisi yangu, katika eneo la mapato yangu, katika eneo la matumizi yangu, katika eneo la kuwekeza kwangu, katika eneo la mipangilio ya fedha, katika eneo la mikakati ya kipesa, katika jina la Yesu. Hayo malango hayatafungwa katika hayo maeneo Kwa jina la Yesu, siku hii nyingine ambayo Bwana umenipa, ninatangaza hayo malango yangu hayatafungwa, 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 ndiyo hayatafungwa, ndiyo hayatafungwa. Ninatangaza hayatafungwa, hayatafungwa kwa jina la Yesu, hayatafungwa. Afya yangu haitafungwa, uzima wangu hautafungwa, moyo wangu hautafungwa, akili yangu haitafungwa, mipango yangu haitafungwa, maendeleo yangu hayatafungwa, busara zangu hazitafungwa, hekima yangu haitafungwa, maamuzi yangu hayatafungwa, baraka zangu hazitafungwa, kazi zangu hazitafungwa, ofisi yangu haitafungwa, mapato yangu hayatafungwa, matumizi yangu hayatafungwa, uwekezaji wangu hautafungwa, mipangilio ya pesa haitafungwa, mikakati ya pesa haitafungwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza katika lango hili la Novemba kwamba halitafungwa katika jina la Yesu Kristo. Halitafungwa katika eneo la biashara, halitafungwa katika eneo la mashamba, halitafungwa katika eneo la mifugo, halitafungwa katika eneo la ujasiriamali, halitafungwa, halitafungwa, halitafungwa kwa jina la Yesu. E malango yangu hautafungwa kwa jina la Yesu. Utapitisha biashara bora, utafanya kazi bora, utapitisha mafanikio mazuri katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Mungu Baba, malango yangu ya kujiamini katika kufanya kazi kwa ubora hayatafungwa. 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 Kila viziwizi vya kutokujiamini, toka, achia hatima yangu, toka, achia maisha yangu, toka, achia maisha yangu. Roho za kuchanganikiwa, roho za kuchanganikiwa, roho za kutokujiamini, roho za kukosa ujasiri, roho za kukosa imani, roho za kukosa nguvu, roho za kukosa kujaribisha eneo la maisha na maendeleo, roho za kukosa kuthubutu vitu vyenye maendeleo, roho za kutokufanikisha vitu vyenye malengo bora kwa jina la Yesu. Roho za kujikatia tamaa kwamba mimi sitaweza, kwamba mimi siwezagi vitu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Roho za kukwamishwa, roho za kukwamishwa, roho za kucheleweshwa, roho za kukwamishwa, roho za kucheleweshwa, roho za kurudishwa nyuma, roho za kukwamishwa nyuma, roho za mapoza, roho za utasa, toka, achia Novemba, toka, achia Novemba, toka, achia Novemba, toka, achia Novemba, toka, achia watu, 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 toka, achia watu. Achia hayo malango yawe wazi kwa jina la Yesu, na yapitishe mipangilio bora na baraka bora za Mungu katika maisha ya watu. E Mungu Baba, ninatangaza nguvu, imani, ujasiri na kujiamini viambatane na mimi Novemba kwa jina la Yesu. E lango la Novemba, e lango la Novemba, ninatangaza kukumiliki kuanzia sasa, na vitu vyote nilivyovitangaza vitatembea nami kwa ushindi ndani ya mwezi Novemba kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba, maana ninaamini Novemba yangu itakuwa Novemba ya ushindi katika eneo, o Bwana, la afya njema, La uzima, la akili bora, la moyo ushujaa, la mipango bora, la maendeleo bora, ya busara bora, ya hekima bora, ya maamuzi bora, ya baraka bora, ya kazi nzuri, ya ofisi bora, mapato bora, matumizi bora, uwekezaji bora, mipangilio bora, mikakati bora, biashara bora, mashamba bora, mifugo bora, kujiamini bora, ujasiri bora, imani bora, nguvu bora, kwa jina la Yesu, kuthubutu bora, kufanikisha mipango bora, na kila kitu kitakachofanyika kwangu ndani ya mwezi Novemba kitafanyika kwa ujasiri. Ee Mungu Baba, nakabidhi yote mikononi mwako. Ninaamini utanisaidia na kuniwezesha, na yote niliyoyaomba ninaachilia ulinzi ndani yake, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Imekuwa, imetendeka na imekuwa halisi katika maisha yangu. Nitajiamini, nitathubutu, nitajaribu, nitakuwa mwenye nguvu, nitakuwa mwenye imani, nitakuwa mwenye ujasiri katika kufanya vitu vikubwa katika jina la Yesu. Imekuwa, imetendeka. Asante Bwana kwa kunisaidia, na ninaingia kwa ujasiri mwezi Novemba nikitangaza ulinzi wa Mungu na majeshi ya Mungu kusimamia maisha yangu ndani ya mwezi huo. Imetendeka hivyo. Amen. Mungu akubariki. Kama neno la Mungu linavyosema, malango yako hayatakuwa wazi usiku na mchana, na ndivyo yatakavyokuwa. Hayatafungwa, hayatafungwa, hayatafungwa mchana wala usiku. Malango yako hayatafungwa kwa vizuizi, sema amen. Malango yako hayatafungwa kwa mawe, sema amen. Malango yako hayatafungwa kwa vyuma, sema amen. Malango yako hayatafungwa kwa mbao, sema amen. Malango yako hayatafungwa kwa minyororo, sema amen. Malango yako hayatafungwa kwa mikatale, sema amen. Malango yako hayatafungwa kwa majeshi, sema amen. Malango yako hayatafungwa kwa pingu, sema imekuwa, sema imetendeka. Kwa jina la Yesu imekuwa. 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 Tamka maneno haya. Sema, mwezi Novemba nitakuwa mwenye moyo mkuu, nitakuwa mwenye akili nzuri, nitakuwa mwenye mipango mizuri, nitakuwa mwenye maendeleo bora, nitakuwa mwenye busara bora, nitakuwa mwenye hekima bora, nitakuwa mwenye maamuzi bora, nitakuwa mwenye baraka bora, nitakuwa mwenye kazi bora, nitakuwa kwenye ofisi bora, kwenye eneo la mapato bora, kwenye matumizi yangu bora, kwenye uwekezaji bora, kwenye mipangilio bora na kwenye mikakati bora. Sema kwa jina la Yesu, natangaza roho ya kujiamini katika maisha yangu ndani ya mwezi Novemba. Natangaza ujasiri ndani ya maisha yangu ndani ya mwezi Novemba. Natangaza kuwa na imani juu ya Mungu na juu ya mimi binafsi kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu ya Mungu na yangu na ya maendeleo yangu kufanya kazi kwa viwango vikubwa ndani ya mwezi Novemba. Natangaza sitakuwa yule yule, nitakuwa ni mtu wa kujaribisha vitu vyenye maendeleo. Natangaza uthubutu wa hali ya juu kwenye maisha yangu. Natangaza ufanisi wa viwango vikubwa kwenye maisha yangu. Natangaza uwekezaji mkubwa kwenye maisha yangu. Asante Mungu Baba kwa kuniwezesha kuanza Novemba salama na kwa ushindi. Imekuwa hivyo na ninakiri malango yangu hayatakuwa wazi usiku wala mchana, sawasawa na neno la Mungu katika Isaya 60 na mstari wa 11. Amen. Imekuwa. Mungu akubariki sana. Tumalize na ukiri wetu. Nguvu za Roho Mtakatifu Nguvu za Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen.